Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hakuna mtu Mswahili kama JUMA LOKOLE ambaye ameamua kuweka hisia zake dhahiri kabisa na hivyo basi kuweza kuachana wale wote ambao walikuwa hawampendi bibie ZARI the Boss Lady. JUMA LOKOLE anakwambia ili niweze kuachana na hii familia, na nakukumbusha tu kwamba JUMA LOKOLE alikuwa ni shabiki kindakindaki au shabiki lialia kabisa wa mtu mzima Ali Kiba kabla ya kuwa shabiki wa Diamond Platnumz. E bwana, ishu kubwa ni kuhusiana na picha ambayo ina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha Diamond Platnumz na bibie ZARI the Boss Lady wakiwa katika pozi ambalo kiukweli kila mmoja lazima litamstaajabisha. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. E bwana, hii inakuja pale ambapo mwezi umekwisha malizika sasa, mwezi wa 8. Na mwezi wa 8 kulikuwa kuna moja ya breaking news kubwa zaidi ambayo ilikuwa ikisema kwamba Diamond Platnumz huu mwezi lazima atakwenda kulipa mahali. Je, mahali hiyo imelipwa? Hapo ndipo ambapo watu wengi wanajiuliza na kushindwa kupata ukweli au kitu ambacho kinahusiana na ukweli wenyewe wa mahali ya Diamond Platnumz kwenda kulipwa. Hili lilisemwa na moja ya watu ambao wapo karibu zaidi na hii familia, lakini akiwa ni mlezi wa kundi zima la WCB na familia nzima ya Wasafi. Huyu ni Paul Makonda ambaye aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na hivyo basi aliweza kuthibitisha hilo kwamba mwezi huu wa 8 Diamond Platnumz angekwenda kulipa mahali. Wengi walijiuliza anakwenda kulipa mahali wapi, lakini jibu ni moja tu. Leo hii JUMA LOKOLE ameweza kuliweka bayana kabisa kwamba mahali inalipwa nchini Afrika ya Kusini na mtu ambaye anaolewa na Diamond Platnumz ni bibie ZARI the Boss Lady. Anakwambia Simba acha kujikosha, au Simba acha kuongea maneno ambayo kiukweli wakati mwingine unawachanganya mashabiki zako. Hii ni pale ambapo aliweza kufanyiwa interviews na kuulizwa, je, ni kweli una mahusiano na bibie ZARI the Boss Lady kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii? Na Simba alisema kwamba kwa kweli hana mahusiano na Zari, yupo single. Ina maana kwamba alishindwa kuweka uwazi na watu waweze kujua kwamba kwa kweli alikuwa na mahusiano na bibie ZARI the Boss Lady, na akaamua kusema kwamba yupo single. JUMA LOKOLE anakwambia Simba alichokifanya ni kwamba alipiga mluzi na Simba moja kwa moja lazima wanasema kwamba miluzi mingi hupoteza mwelekeo wa mbwa. Manake wengi waliendelea kujiuliza, je, ni wapi sasa Simba anakwenda kulipa mahali kama amekataa kwa bibie ZARI the Boss Lady, ni wapi atalipa? Je, ni kwa Tanasha? Hivyo basi iliendelea kuleta utata mkubwa zaidi, lakini wengine hawakuishia hapo, wakajiuliza, je, au anakuja kuoa hapa hapa nchini Tanzania? Na tunatambua kabisa kwamba hapa amewahi kuwa na maex wengi zaidi ukifuatilia Wema Sepetu, na wengine wakasema kwamba huenda Simba akaamua kurudisha majeshi yake kwa bibie Wema Isaac Sepetu, lakini mwisho wa siku alikuja kusema kwamba hicho kitu hakiwezekani. Wengine wakasema kwamba au ataenda kumwoa bibie Hamisa Mobetto ambaye aliweza kumzalia mtoto mmoja Dailani, lakini mwisho wa siku mimi naweza nikasema hilo jambo lilikuja kuonekana ni limeshindikana, na hapa basi JUMA LOKOLE ameamua kumwaga ubuyu wote. Ukweli utaupata hapa hapa Matukio Online TV. Kwa nini Simba sasa ameshindwa kuwaweka bayana wale wote ambao wamekuwa wakimfuatilia kila siku au kila kukicha? Kiukweli mimi naweza nikasema huo umekuwa ni mtihani mkubwa kidogo kwa upande wa Simba, na yeye anaamini kabisa kwamba yale maneno ambayo yaliweza kuzungumzwa na Rayvanny akisema kwamba kiukweli kwa sasa kuweza kumweka mpenzi wako bayana ni jambo ambalo unakuwa unajichimbia kaburi mwenyewe, kwa sababu kiukweli atapigwa mawe mpaka mwenyewe utashindwa. Pale ambapo unamweka mpenzi wako bayana mbele ya macho ya watu, kuna mishale, kuna watu wanarusha mishale, kuna wengine wanarusha mikuki, moja kwa moja mpenzi wako, mahusiano yenu yatakuwa hatarini zaidi. Na hivyo basi Rayvanny anaamini kabisa kwamba kitu kilichobakia kwa sasa ni kuweza kumweka mpenzi wako sirini, kwa sababu wewe ndiye unayemfahamu. Basi hilo jambo linaweza likawa zuri na hivyo basi likashindwa hata kukuletea matatizo mengine kama ambavyo limekuwa likiwaletea watu wakubwa na maarufu zaidi matatizo. Hii ilikuja baada ya Rayvanny mwenyewe kuweza kuona mapenzi yake au mahusiano yake yaliingia katika dosari kubwa zaidi na mpenzi wake Fahyvanny, na hivyo basi akaamua kutoa ushauri. Hata Simba mwenyewe ameamua kutumia ushauri huo. JUMA LOKOLE basi hawa ni moja ya watu ambao wapo pembezoni Na haya mimi nachukulia kama ni moja ya branches, kwa hivyo pale lazima yaongee, hawakubali kushindwa hawa watu hata siku moja. Hivi unakubalije kwa mfano JUMA LOKOLE unahisi atakubali kushindwa, au mtu kama Aristote mzee wa vikao hawezi kushindwa hata siku moja, na atataka yes, Diamond Platnumz asizungumziwe vibaya, lakini pia vile vile atakuwa mstari wa mbele zaidi kuweza kumtetea kwenye kila kitu. Lakini ukiachana na hivyo, anakuambia kwamba JUMA LOKOLE anasema kwamba Zari ni moja wa wanawake ambao ni wazuri, warembo. Hakuna mwanamke kama Zari duniani. JUMA LOKOLE kutokana na yeye ambavyo utafiti wake ameufanya. Lakini pia vile vile anakwambia subilieni afike nchini Afrika ya Kusini ndipo mtamtambua vizuri yeye ni JUMA LOKOLE wa aina ipi. Kiukweli mimi naweza nikasema pale ambapo unakuwa na watu wa pembeni na wakawa na wewe bega kwa bega, inakuwa ni jambo zuri zaidi, lakini pia vile vile inakuletea hamasa kubwa hata ya wewe kuweza kupambana kila kukicha. Kiachana na masuala mazima ya mahusiano, hata kwenye masuala mazima ya mafanikio kwenye kazi zake za muziki, watu ambao wapo karibu na Diamond Platnumz wamekuwa na yeye bega kwa bega siku hadi siku, hawajawahi kukubali kuweza kumwacha Simba hata siku moja. Mimi nasema hili jambo limekuwa ni zuri, lakini pia vile vile tunatakiwa kuona pale mtu ambapo anapata mtu sahihi, amini kabisa kwamba Simba anaweza akafanya kazi nyingi na nzuri. Jiulize kwa nini Simba wakati mwingine amekuwa akiachia kazi za mafungo, na si kwamba haachii kazi nzuri, anaachia kazi nzuri, lakini anakuwa anazipa rotation kubwa, wakati mwingine haachii kazi kwa muda mrefu zaidi. Hili linakuja pale mtu ambapo anakuwa ametulia sehemu moja, amini kabisa kwamba anakuwa na muda wa kutosha, hata kazi zake ataachia vile ambavyo inatakiwa. Hayo ni maneno ya JUMA LOKOLE, na anaamini kabisa kwamba sehemu pekee ya Simba kuweza kutulia na kufanya harakati zake akiwa ametulia zaidi, akili imetulia, yani hafikiri kitu chochote, ni kwa bibie ZARI the Boss Lady. Na anasema kwamba imekuwaje Simba akamnunulia gari Zari ili hali kwamba Hamisa yupo hapa hapa nchini Tanzania. Wengi tunapaswa kujiuliza kitu kama hicho. Lakini pia anasema kwamba lile gari ambalo Zari alionekana nalo lililoandikwa plate number inayosomeka baba lao, anasema kwamba kwa nini lisingeandikwa kitu kingine chochote kile. Ina maana kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano. Hii kweli ukifuatilia vizuri inakuja kuleta picha na uthibitisho ambao kiukweli kila mmoja anapaswa kukili na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa wa 90% watu hawa wakawa kwenye mahusiano. Kwa nini visitokee vitu vingine na wakawa wao? Tuna siku zote watu wamekuwa wakisema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. JUMA LOKOLE amefanya utafiti wake, na si kwamba utafiti, mimi naweza nikasema JUMA LOKOLE huenda akawa ameujibu mtihani ambao tayari majibu yake anayafahamu. Hicho ndicho kitu ambacho JUMA LOKOLE ameweza kututhibitishia. Kwa watu ambao wanajua masuala kama haya, basi inakuwa ni kazi ndogo. Ni sawa na mtu akakufumba kitu ambacho unakijua, hapo moja kwa moja utaweza ukachagua na ukawa umepatia. Kwa hivyo mimi naweza nikasema JUMA LOKOLE ametoa majibu kwa wale wapenzi na mashabiki wa hii familia ya Diamond Platnumz, lakini pia vile vile wapenzi na mashabiki wa bibie ZARI the Boss Lady. Wengi wanaomba hii kapo irudi. Sijajua kuna nini. Hem, jiulize kwa nini watu wengi sana wanaiombea mtu mzima Diamond Platnumz na bibie ZARI the Boss Lady waweze kurudiana. Ina maana kwamba hii familia kuna kitu ambacho ina impact kubwa zaidi katika jamii, michango yao katika jamii, lakini pia vile vile ushawishi mkubwa zaidi ambao wanao hawa watu ndicho kitu pekee ambacho kinafanya kwamba waendelee kuonekana ni icon katika jamii ambayo inawazunguka. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.